Mambo vipi mdau wa soka kutokea hapa ndani ya viunga vya nchi yetu ya Tanzania na kwa wote ambao wako nje ya viunga vya nchi ya Tanzania, na kukaribisha tena uweze kuburudika na kupata habari zote za kimichezo ambazo zina trendi na kuendelea kujiri huko mitandaoni. Ukiangalia kumekuwa na sakata kubwa sana likimuhusisha Feisal Salum na Yanga siku mbili za hivi karibuni. Ikumbukwe kwamba Feisal Salum Abdallah pamoja na timu ya Yanga Sports Club walishawahi kuwa na mzozo mkubwa sana mwishoni mwa mwaka jana, na kulikuwa na mbilinge mbilinge nyingi sana mpaka kufikishana kwenye sehemu husika, yanamaanisha TFF iliweza kuingilia kati katika swala zima la Feisal pamoja na mikataba yake na Young Africans. Yote hii ilitokana na masuala mazima ya kimaslahi. Feisal alitaka aongezewe mshahara na timu ya Young Africans, lakini kutokana na sababu tofauti tofauti Young Africans ilikuwa ikipinga swala hilo, na Feisal Salum Abdallah yeye mwenyewe alikuwa kama ameleta mgomo baridi hivi na kutotaka tena kuhudumu kwenye timu hiyo. Lakini yote kwa yote mambo yaliisha. Feisal Salum Abdallah aliondoka na kwenda kwenye klabu ya Azam FC ambayo ndo anaitumikia mpaka sasa hivi. Lakini kubwa ambalo limekuwa gumzo kwenye macho ya watu pamoja na masikio, wengi wanafikiri kwamba Feisal Salum Abdallah sasa huenda akawa ndo muda wake wa kurejea tena klabuni Yanga. Japokuwa swala hili limepingwa na mashabiki pamoja na wadau mbalimbali wa Young Africans, na sababu pekee zilizoonyesha na kujulisha kwamba huenda Feisal Salum Abdallah akajiunga tena na Young Africans dirisha dogo ni kutokana na ukaribu wake na Engineer Hersi. Kama utakuwa una kumbukumbu nzuri ama ni mfuatiliaji, basi bila shaka unakumbuka jinsi ambavyo Feisal Salum Abdallah na rais wa Yanga Bwana Engineer Hersi walikuwa na matatizo makubwa kiasi kwamba Feisal alisema akitaka yeye arejee Yanga basi inatakiwa Engineer Hersi Said aweze kuondoka klabuni hapo. Lakini sasa hivi imeonekana kwamba Engineer Hersi Said pamoja na Feisal Salum Abdallah wamekuwa ni marafiki na wana na washikaji wa karibu sana. Imepelekea mpaka Fei mwenyewe kuweza kuposti kwenye mtandao wake wa IG, yani Instagram, kwamba yeye huyu Engineer Hersi anamuita siku zote bosi wake tajiri na anamkubali sana. Maneno hayo ya Feisal Salum Abdallah yaliweza kunukuliwa na baadhi ya watu kama ni njia ya kufanya yeye kuzidi kujileta karibu tena na timu ya Young Africans, kwani kule Azam alipo ni kama ameenda kufifisha kipaji chake, kwani ni timu ambayo haiko kwenye top hapa Tanzania kama vile ambavyo Simba na Yanga imekuwa ikiangaziwa zaidi. Sasa mashabiki bwana, maneno yao ni mengi sana. Wengine kwenye comment wamedai kwamba hawamjui na hawamtaki Feisal aweze kurudi tena Young Africans. Kurudi kwa upande wa Ali Kamwe, yeye nikimaanisha semaji la CAF, semaji ya Young Africans, ameweza kuzungumza mengi sana na kudai kwamba kwa upande wake ameweza kutweet kupitia mtandao wa Twitter ambao X kwa jina la sasa hivi, wanadai kwamba wale wote waliokuwa wamemu unfollow Feisal kwenye mpande wa Instagram ama mtandao wote wa kijamii basi waende wakamfollow, kwa sababu kuanzia muda huu bwana kuna chochote huenda kikatangazwa au kikajiri kati ya Feisal Salum Abdallah pamoja na timu ya Young Africans. Sasa wanafikiri ni kipi? Wewe kama mshabiki unashauri nini? Feisal apewe nafasi ya kurudi na kujiunga tena hapo chamani ama klabuni Yanga, ama unahisi aondoke tu kama vile ambavyo maamuzi yake ya kwanza ya ugali na sukari yaondoke na yeye yabaki kama alivyo kwenye timu yake ya Azam FC? Wananchi mlio mwanfollow Feitoto, naomba mkamfollow tena. Mengine tutazungumza Jumamosi kwenye mechi pale Amani Complex.